Yule mimi nikuja kumbimbilisa yule.
Usiniambie kumbimbilisa pale, ungebimbiliswa wewe, watu wengine wangekuchangia.
Yule kaja chentu mbili hang'oki yule.
Unamweza nimwite?
Na kama kaja kunipiga yule nitamwekea mavi ya kuku kwenye maji.
Kofia hii hapa. Wewe unaenda kudai kofia pale, unafunua funua madada watu pale, wakati kofia umevaa mwenyewe kichwani. Nakwambia gani kuhusu bangi?
Hasa kuja kumfunua kwa nini leo na kitu pale?
Kama kaka vibaya mwana ndani wake umekaa vibaya.
Shemeji, hapo unavyoniona natoka kwa baba yangu.
Ah, kwa mzee Luambo.
Ndiyo, nimeenda kumwambia baba anisaidie hapo chochote alichokuwa nacho ili nimsaidie mume wangu, lakini alionikuta huko Mungu ndo anijua.
Shemeji, labda kuna kitu mimi nikuulize kidogo. Tangia siku ile, je, mliingia tena hospitali?
Tumempeleka lakini hakuonekana maradhi aina yoyote hospitali.
Ah. Shemeji, tatizo hilo. Sababu kama mlienda hospitali, amewekewa vidonge, si drip labda, sindano, na bado hali ni ile ile. Shemeji, amini usiamini, tatizo hilo shemeji yangu. Na kuna hilo kwamba hilo ni uswahili shemeji yangu.
Shemeji, kwa hiyo sasa mimi nitafanya nini nafikiri?
Ila sawa, ngoja kwanza, songea mimi hapa sasa hivi sina kitu sana. Ila chukua 2000, sawa? Utanunua unga, ukogea uji kakangu pale au uji na mchana kidogo. Sawa? Ehe. Na mimi nikuahidi kitu kwamba nitakuja pale nyumbani nimshue mgonjwa na wewe hapo tundu wapi? Kwa mtaalamu. Ili tuone je hali yake je itabadilika? Sawa? Eh, unanipa hivyo hivyo.
Asante.
Haya.
Kajua bwana, kuna taarifa zimekuja tofauti sana. Yule ndugu yangu anaumwa umwa. Leo nimekuja kuambia bwana amezidiwa. Sababu kina kipindi tulimpelekaga pale hospitali kubwa hii, hospitali yetu kubwa. Tumempima kifadulo hamna. Ndio. Tumempima mama njano hana. Tukampima dengua hana. Tukampima ugonjwa wa kutapika na kuharisha nini kipindupindu hana. Ndio. Yaani magonjwa yote madogo madogo tumeangalia hana.
Kwa matatizo yote hayo hana.
Hakuna. Ndio sasa hivi wamepiga mahesabu wampeleke kwa mganga. Kwa hiyo nikaambia subirini kwanza. Niwapigie simu ndugu zangu, sababu sisi ndugu zetu hujua wako tofauti tofauti. Kuna wengine akina Manka. Baba alikosea kidogo kwenye upande wa kuzaa zaka zake mafungu mafungu. Huyu mama yake, huyu mama yake. Kwa hiyo Manka ni Mchaga. Manka wako vizuri, wana maduka, Wachaga wana maduka. Ana mipapai kameweka ndani, machungwa. Simeelewa? Ana mafugo mafugo, mbuzi, ng'ombe mule. Makame na maduka makubwa. Kwa hiyo nikitoka hapa manake mimi sasa sababu nipo karibu. Sababu je shida nazo mimi tu kiukweli, mbalo mbalo naita mbalo mbalo mie tu. Yaani kwamba Manka baba kwa kutokea msiba wanachukua nani bia hapo pale Kinondoni, wanachukua costa yao pale na AC, wanakunywa momo bia, chocolate, vibigiji mpaka wanafika kuzika. Sisi tu, kama mimi hapa, mimi ni kabila langu ndo tukifa tunakupeleka kwa nyumbani kwetu huko Zolomokwa. Bwana we. Maiti umo umo, mwana ndani umo umo, mikaa tukirudi kwa mtu anakatia mikaa umo umo, anarudi nayo mifenesi kama tunarudi kuzika wote tunakuwa umo, ndo sisi mbambalu mbambalu.
Sasa si ndio maisha yetu mume wangu atafanyaje?
Si ndio maana nikakwambia hivyo. Sasa hapa lengo hilo kukwambia yote, mimi natakiwa niingie pale Kisakoni, mimi yani kakae
Mume wangu ende Kisakoni.
wewe kwa mganga kwa nende mimi nikakae.
Ushaanza mambo yako. Sasa mimi huku nitabaki na nani? Nitaniacha vipi huku?
Afu wewe kidogo yani kama hauna akili. Yaani unajua kwenda kwambia huna akili. Yaani nilivyokuzunguka kote huko nikajua ushafahamu nini kinachoendelea. Yaani maana kwenda mimi kukaa Kisakoni, maana yake nikimpigia simu Manka au Mpemba, bwana tuma hela. Ila natumwa na kutumia wewe, ndio huduma zinavyokwenda.
Kwa hiyo sasa mume wangu huduma nyingine mimi napataje?
Si tumeshaelewana na nimekwambia hizo huduma zingine.
Basi naye niliwaza hata kusema mambo una
Ah, kwa hiyo mfano nikiwa kilema ndani maisha hamna.
maisha yako.
Ah, wewe zungumza tu kwamba mimi nikiwa kiuno sina kwamba maisha hamna.
Ah, wewe tu niambie mume wangu nitarudi labda siku mbili hivi. Sasa kusema mpaka mnaniliu mgonjwa apone.
Basi sasa mimi nitarudi siku mbili hizi.
Na hiyo ndio kidogo hapo.
Alafu angalia mke wangu yeye nina mke lakini ugoko wangu unaona.
Hasa wewe mume wangu gokoko ushazoea kuchimba magimbi.
Hata kupakaza mafuta. Unachukua hata ya kula unapakaza kama kenge.
Kila siku mume wangu vile vitumbua vya juzi vile vina mafuta vya malahma. Umeshindwa kuchukua yale mafuta ya mule mume wangu.
Ah, mke wangu nipende. Wewe sasa nipakaza hapo la kula. Ugoko tena ngali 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 ngali.
Na vitumbua. Wewe mume wangu. Sasa unasahau udungushi lako jamani.
Sasa nimekwambia nishikie ndo naondoka mimi. Alafu unanichelewesha rafiki yangu wewe. Sasa ulichonirudisha nyuma nini? Wakati mimi sasa naenda kuwahi mambo mengine kule kule sasa hivi.
Unapenda mambo hayo?
Wonge upo pende mambo sasa hivi ungekuwa hapa. Mbona kila saa ruti hazikosekani hapo kwenda pale kati?
Wapi?
Wajui. Unapita kila saa unakwenda pale kwenye.
Unanifundisha wewe. Wewe si ndio unapenda?
Acha ujinga bwana wewe. Sawa. Ila sasa nikwambie kitu kimoja. Uwe makini. Wewe ni mdogo dogo mbichi bichi. Usiniletee ugeni ndani. Ukiniletea ugeni tu mimi nitajua. Mimi nimekuwekea tego. Kuna tego.
Tego.
Nafikiri utaliona wewe ukifanya tu mambo mabaya. Tego linakuvaa hapo utasikia tushapigwa simu. Bwana amenasa huku. Tego hilo. Tego kanipa makame hilo.
Basi wewe ushaanza mambo yako ya wanga. Ah.
Sio anga hilo kanigia makame kwa ajili ya kuzuia familia. Wewe mtoto mzuri mbichi. Mtoto mzuri mdogo dogo. Mimi nimekupata bahati tu kama yani kama tumechukua nani jiwe kurusha. Unaposikia ndio hapo kwa uwanja wako unaupata nani shamba.
Kwa mimi ndo sio ni wivu huko ukienda.
Sasa ni wivu na mimi sura yenyewe ya baba yangu na wivu wewe mtoto mzuri wewe. Hii sura hii.
Na mimi unanionea wivu pua ilivyokuwa kubwa.
Sasa kwa waganga nitapendwa na pua hii kama rungu. Wanaonyesha ni wai wa. Unaanza nitakuwa siondoki tarudi ndani.
Bwana, haya basi nenda.
Sasa ni tarudi ndani mimi.
Bwana mume wangu nitakumisi.
Sichelewi, chelewe.
Wewe jishauri.
Cha msingi kaa sehemu yenye mnara, nikifika na kupostia.
We njoo.
Nini?
Mbona hujaniaga?
Bana. Jamani, si nimehangaika ndani mpaka tumehangaika kuanzia jana mpaka leo mimi nahangaika tu pale. Kwa sababu ndo naaga.
Bwana nchumu hata kidogo ili vipi?
Ah, wewe unapenda kuhangaika bwana. Nimeshahangaika ndani kuna nitosha bwana.
Bwana njoo.
Ah.
Haya nenda. Asachelewa uone.
Nimejihangaisha mpaka nani unaona imepata pancha hii au nini.
Bye baby.
Haina shida unapenda mambo hayo wewe.
Shemeji.
Ehe, vipi? Mbona alia?
Hamna mtihani tu.
Mgonjwa anaendelea.
Mgonjwa hali ndio hiyo hiyo, nazidi kuchanganyikiwa.
Yupo ndani?
Mapito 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 wewe mapito mapito wewe. Enyi wana ndugu, wana ndugu, sawa eh?
Awile awile. Sawa.
Mnisikia eh?
Sawa.
Sasa tumemaliza huku kumuogesha huyu, sasa tunampeleka nyumbani
Unakusikia? Wapi nyumbani? Nyumbani kwako?
eh? Tulipotoka sawa eh? Sawa.
Sawa.
Vitamba hali yangu na nabawe meli kuzama wewe ejane wewe kuze binadamu wa kuze aye kuze aye kuze aye kuze kuba kuze kuze aye kuze aye kuze kuba kuze aye.
Bwana kuna baridi.
Ni zangu nimekuja muda hapa.
Sisi tumekuja nini dayani hapa? Si unatuona jinsi tulivyo mpaka tumefikia hatua kupana nyani.
Na mimi ujue nilikuwa ndio nilikuwa nakuja huko kwa sababu ujue nilivyoanza kuangalia wewe. Wewe sura yako ishaanza kuchunika. Wewe ushakuwa na rangi mbili. Yaani kama udongo mfinyanzi, huku wekundu huku blue.
Sasa hayo matusi. Wewe hizo ndevu zako zione kama uchafu wa sumaku.
Ndio maana nikasema Shakumsi matusi dadangu amefanana na nini bwana Kima.
Yaani wewe unafanya kama vile watu kuona kama vile wajinga. Alafu unadharau sana. Mimi kukuona mwana umeoa maana kumbe kichwani hapo hamna kitu. Mimi mtoto wa mjini, usifanye mimi mtoto wa kijijini. Oh.
Kama kuna mtu mjini, rafiki yangu mwenyewe ametoka mjini, nimechukulia.
Kwanza huku mimi nimeshachoka, huku mtandao hata upatikani. Yaani simu mpaka naweka kwenye begi tu mpaka nikiondoka ndo nitumie simu yangu.
Lakini
Watu wananitafuta kibao huko saizi.
hapa network sipo hapa, nataka nimpigie ndugu yangu mmoja bwana Mpemba.
Yaani hapa kote hakuna network,
Haipatikani. Wewe kama unapiga hapo piga kama itaita.
lakini hapa kidogo pana afadhali bwana. Mimi si hivi kitu hiki kimekuja kidogo.
Na naita. Mpemba ndugu yangu akija hapa wote mnafurahi. Anapigisha soda si nini. Akija anakuja na mbwembe kwa sababu ana maduka huko.
Muite, labda mgonjwa atapata afadhali.
Ndio huyo.
Watu wengi wana kismati.
Bwana Makame. Saleku.
Pemba kweli.
Bwana sio kwema bwana, sio kwema ndugu yangu. Ndugu yetu yule anayeumwa. Sasa hivi kushafikia kubaya kwa sababu kubaya kwenyewe kupo vipi? Kipindi kile tumezunguka naye hospitali mu, tukaenda naye mpaka Mwaganzila huko. Ambulance ikaja akamchukuaga hapa ikampeleka Mwaganzila, wakampima vipimo vyote, wakampima na haja kubwa. Sababu kipindi kile alisema choo akioni, kaanza hivyo choo tu akiona, akamtafutia miwani ya macho. Sasa hivi choo anakiona, tumekuja naye huko nani huko kwa mganga Kisakoni. Ninapozungumza sasa hivi tuko Kisakoni. Tupo Kisakoni bwana, huku hali yake sio mzuri. Yaani haongei, hapumui. Yaani kwa kifupi kashakata kauli. Ndio kikubwa hicho, nikaona niwapigie simu, sio kama nimekurupuka kuja huku, mimi nilikuja kuinusuru roho yake. Maana yake kwamba wewe unatakiwa na wewe huje, kwa sababu mimi mtoto wa kiume peke yangu, niko mimi na shemeji tu. Tusionekana tunamtenga mgonjwa. Njoo huku ndugu yangu, tuangalie hali ya mgonjwa, tuhangaike naye, kama anafariki hapa hapa sawa, kama tunaondoka naye sawa. Na kutegemea ndugu yangu, jitahidi huje. Sio tena mwanangu uko busy na majukumu yako ya maduka. Huyu ndugu yetu, maduka hana thamani kama ndugu yetu bwana. Sawa, nitampigia na Manka, nitampigia Manka, wote nitawapigia.
Anakuja.
Huyu akija kwanza, huyu kilala naye vizuri,
Ana nini?
msuli,
Kwa hiyo kama msuli wake yeye ndo atutishie sisi. Ah we.
mtajionea yenyewe.
Yaani akija hapa we na adabu. Yaani kwanza mimi ndo kujua kunchamba huyo. Yaani
Utamweza wewe?
Kwa hiyo anasema anakuja.
kwani yeye ni mshindwa na nini?
Yeye anakuja kesho kutwa anaingia.
Basi sawa. Kwa sababu kwanza na kwanza tukiwa wengi hapa Kisakoni na pia tunafarijika.
Lakini
Lakini tukiwa peke yetu wachache na mganga tu mpaka usiku mimi naogopa. Yaani ukitoka huko nje kiza. Utasema yaani hiyo minazi hiyo sijui miembe, utasema huyu ndo mchawi mwenyewe kakaa pale ananisubiri.
Kama jana nakumbuka naenda chooni kule, lakini kule kuna kisiki ambacho kimewekwa. Sasa kile kisiki mapepe yangu sijui nini, kwa sababu nimetoka kulala nikaona kama mawenge hivi. Kwa nikaona kama kinakuja. Kinajivuta. Unaona kinajivuta. Nikasema hichi sasa mimi nikatoka nduki nikajikwaa pale. Mwenye najiangusha.
Alafu akikutishi wala akitembei.
Yaani kimetulia tu.
Yaani kumbe huyu mwanaume wa bure, lakini kumbe muoga. Yaani mimi siogope chochote hapa.
Yaani ulikimbia kabisa mwanamume mzima.
Wewe ogopi?
Asiogope kitu, simuogope nganga, simuogope kisiki wala siogope nazi. Yaani mimi ndo mtoto wa nyumbani wewe vipi?
Eh?
Kumbe wewe dume zima, kumbe nina kitu ndevu tu hizo.
Yaani nyewe mmeshakaa huko sana lakini bado mnaogopa tu miembe.
Nimeolewa.
Yaani mimi kwa muono wa mganga pale alivyosema, yaani kwamba shangazi ndo mchawi. Kwa sababu nyinyi kwanza jifikirieni, mgonjwa kauma, shangazi kaja.
Hajaja.
Hivi Sibanze Selemani shangazi kaja.
Hajaja.
Sasa mimi ninakwambieni kwa maneno ya mganga pale, moja kwa moja shangazi ndo mchawi.
Yaani hilo ni dhahiri kwamba shangazi yetu sisi ni mchawi.
Japokuwa mganga ameshindwa tu kuongea ukweli, lakini inaonekana shangazi ni mchawi. Kwa sababu kama anavyosema huyu, sisi tumekuja hapa tuna mwezi. Mbona shangazi hajatokea? Eh? Yaani yule unamuona tu jinsi alivyo mkavu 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 mkavu. Shangazi mchawi.
Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja, sawa eh? Kwanza mkumbuke kwamba mnayemzungumzia hapa ni shangazi yenu wote. Alafu mambo mnayofanya hapa kwamba mnamzania mtu kwa ni mchawi, mwisho wa siku tutakuja tupigane mapanga hapa. Yaani hapa kwa mganga hapa Kisakoni mtu atapigwa mapanga hapa, alafu alokuwa mzima ataondoka nyumbani kilema, alokuwa mgonjwa kama atakufa kama atapona baridi.
Yaani alafu wewe una Yaani Latifa, mimi mgonjwa mpaka anapita kunichanganya. Mbona mgonjwa anazidiwa? Maana pale nakuta anapumulia kama vile anapumulia, yaani haki ya Mungu alai.
Yaani tu sio wewe kwamba unachanganyikiwa. Hata mimi mwenyewe ninachanganyikiwa vile vile. Na isitoshe nimetoka nyumbani nikajua kwamba nikifika kule labda kakaangu atakutikana hali yake kidogo inaendelea vizuri. Lakini ndio kwanza. Sasa usione mganga alivyokuambia tuete nazi 7 ukajua kwamba yeye hana akili. Yaani pale amemwangalia tena ana akili ngumu sana. Yaani mgonjwa ana hali ngumu.
Nyie mwanteta nyie. Nyie mwanteta manka hapa ndalefu mtoka ndani mkaya hapa mwanzo nizungumzia mie.
Yaani wewe utakuwa huna akili wewe. Yaani wewe akili wewe huna hata kidogo. Sisi wote tunajadili mambo ya mgonjwa ndani humo, wewe kujifanya sisi tunakuteta wewe.
Wewe watoka ndani mpaka hapa wakuja kuniteta alafu niambia mimi sina akili.
Unajua wewe mwanangu una hitilafu sana yani. Wale wanacheka kwa sababu mtu hawezi kukaa hapa toka asubuhi akawa ananuna tu anavyotaka wewe. Wewe watu wakicheka wanakucheka wewe, watu wakinuna wamekununia wewe.
Wale huwajui, wale wahila mbaya.
Kwa hiyo unachokitaka wewe watu wanakuja Kisakoni hapa wasio wanacheka, yani wafanya kazi ya kununa tu.
Pale wale nyamaza waongelea habari zao, wawasalimie wewe wacheka kwani watukana. Wale wa tabia mbaya.
Na hii singeli zako inasababisha sentemu wale wacheke. Unaingia ndani hapa Kisakoni tuko watu wengi, wanakuja na wagonjwa zao wengine. Unachukua shati lako unavaa, sio unajistiri. Unachukua suruali iliyokuwa mzuri unajistiri. Si unaniona mimi nilivyo ndugu yangu, najistiri mimi.
Kwa hiyo mimi humfanya sina akili. Wewe hontoka ndani hunkuja hapa hunkuja kungombeza.
Sija kugombeza, nimekwambia tukua makini na nguo zako unazovaa.
Wewe kama ukaniambia hunganiambia taratibu, wanaambia watu wansikiliza kule, wanaambia mimi sina akili, wanaambia hujui nini nguo yangu kama chizi.
Nisikize bwana, nikwambie kitu kimoja sawa? Kule ndani kule mganga anataka nani kuku. Kuku wenyewe anasema kuku awe wa dawa. Yaani kwamba awe mweusi tei. Asiwe hata na doa hili. Yaani kuku wa dawa anahitajika kwa ndani.
We kumbe muda wote huna akili. Yaani bado tu waganga wakongopea. Hasa ngoja nikueleze jambo. Mimi kule Pemba kule babu yangu nza mama mimi alikuwa mtaalamu. Yule haagiza watu kuku halafu amfanyie chochote. Hankata kidole tu achukua damu. Hasa kama nataka kukata kidole, si bora tuende kwenye mabanda tunkata kidole tulete damu.
Yule wa kibanda anakuwa na moto. Kuku anatakiwa pale awe na moto moto. Kiganja chake kinakatika, moto unaendelea kwenye mwili wake, mapafu. Unazungumzia nini bwana wewe?
Hasa mimi kitu ambacho chaniuma, hanchukua kuku hanleta hapa. Hanleta hapa yeye hankata kidole, hanchukua damu kidogo, kuku hanchinja hamla. Hasa yule kuku tumfanyia nini yule?
Sio tumfanye nini? Hapa cha msingi sio kugombana mimi na wewe, sawa? Kinachotakiwa kuku mweusi, tupate kuku mweusi.
Bwana we kama una
Hivi mnatumia akili kweli? Hamuoni kama mnapiga kelele? Watu wote wanasikia mnachokiongea hapa. Na mnajua fika kama ndani kuna wagonjwa kweli?
kwa hiyo wajiona sisi wewe ndio una uchungu, si hatuna uchungu. Si kama tungekuwa hatuna uchungu tungebaki kule. Mimi nilikuwa navua samaki, hankuja hapa, hankuja kuangalia mgonjwa, hapo sema ndio una uchungu peke yako.
Alafu nikwambie tu kitu kimoja shemeji. Hakuna mtu anayepata mfadhaiko kama mimi au na huyu bwana. Wacha familia toka tulipokuja hapa hivi vishimo vya njaa havikuwepo kabisa.
Halafu ye hakondi.
Lakini sasa hivi wewe kama ulivyokuja mashavu yanapuliza, yani mashavu sasa yanafunika macho, eh? Mashavu yako vile vile, mikono yako iko vile vile. Sisi tuko tunapungua tu hadi vishimo vya njaa hivi shemeji, vishimo vya njaa bakuonyeshe. Unaviona? Hatujakuja hivi.
Mimi hankuja hivi hivi. Mimi nilikuja nene kunapungua kwa ajili ya mgonjwa, halafu wewe kusema kwamba wewe ndio unapata tabu peke yako.
Ndugu yangu umemwona? Huu weupe ana rangi mbili, muangalie. Kama kidonge cha rangi mbili tu, huku huku. Kwa nini?
Naomba nisikilizeni. Naomba fanyeni jitihada zenu zote. Yaani fanyeni kila inavyowezekana. Mtafute kuku, mgonjwa wangu aje kutibiwa. Basi na shemu, mbona unamwendekeza wewe Mpemba? Kaa ukijua kama ndani tuna mgonjwa. Wewe hangaikeni tu, ongeeni maongezi yenu mnayojua nyinyi. Mimi shida yangu tu mgonjwa wangu apone. Nimechoka.
Sasa sikiliza shemeji, kwa swala hili hapo mimi niongee mimi kama mwanafamilia. Inaniumiza na nipeni ndugu yangu yuko ndani anaumwa. Hapa apigiwe simu Manka. Toe hela full stop.
Kama mpigwa ya simu basi hilo limeisha.
Umeona mwanangu eh? Yaani sometime ukiwa unakula vitu kama hivi hapa hivi, hapa unaishi kwa amani yani. Hapo amani unakuwa amani tele. Unajua kwa nini? Hapa si kwa mganga. Hapo hapa sisi tupo kwenye kisako, tupo kisakoni. Si umenielewa? Kwa mganga siku zote yani mti wowote ambao una matunda lazima upigwe mawe. Wewe uone kwenye embe watu wanaenda kupopoa. Asa hapa kwa mganga hapa usiku ulali kama hujala hivi vitu wachawi wanakuja.
Aha, kumbe ndo maana jana sijalala kwa raha.
Yeah.
Nkaja kulala nje naona kama watu wanatembea.
Chukua kidogo unagusagusa.
Kwa ukaja kupiga hivi hivi mambo yanakuwa vizuri.
Ah, mchawi agusi, haingii kokote mchawi. Tuliza sasa munkari.
Ilivuta kwa fujo, lakini sasa hivi nitaivuta kwa star.
Ehe. Yeah. Unajua unavyokula vitu kama hivi hapa hivi. Kwanza mwili wako unakuwa strong. Alafu unakuwa na akili nyingi yani. Mimi mwenyewe unionaje? Mimi intelligence mwanangu. Alafu mimi kokote pale naingia yani. Kwa unatakiwa utulie, alafu sikia sasa. Umeona hapo unavuta? Kama una meza kidogo. Ya. Ya. Umeona?
Ala, ngoja.
Eh.
Kwa pale kwa mbali naona kama watu. Hapa kama naangalia picha la Kihindi.
Bwana wewe ndugu yangu nakwambiaga nini? Eh? Mimi sitaki kumfundisha bangi ndugu yangu, sitaki kumfundisha bangi ndugu yangu. Nishakwambia ndugu yangu. Sisi hapa bwana Makame tumekuja Kisakoni. Unatoka kule Kisakoni unakuja huku pembeni unavuta bangi. Wewe unamfundisha bangi ndugu yangu, halafu unamchanganya akili. Wewe umetoka Pemba kwa sababu ya mgonjwa unajua, sawa?
Sikiliza bwana brother. Yaani mwanangu ukija maeneo kama haya hapa, alafu umetukuta sisi tumetulia hapa tumechili kama kawaida, si unaelewa? Unaweza ukaa chini na wewe tunakupa vitu.
Unaona bangi ndio zinakutumeni hivyo eh? Wewe unaita mimi mtoto? Eti mwanangu, mimi mwanawe? Mimi mwanao?
Ngoja kwanza. Hata kulianzisha. Mwanangu kaja kuniruhusu nilianzisha na nanzibu wa huyu ndugu yangu namfahamu huyo.
Nisikilize Makame. Wewe unanijua vizuri Makame. Tulishawahi kupigana mimi na wewe kipindi cha utoto. Unajua kilichotokea pale. Unakikumbuka kilichotokea pale.
Sasa mbona mpiga?
Sasa ndio nakwambiaje, unajua kabisa, unajua vizuri akili zangu. Nilikukongota konzi moja nikakuchugua nywele. Upande huu hauna nywele vizuri ni mimi.
Kumbukumbu unazisahau. Sasa nikwambia kitu kimoja. Mimi sitaki masuala ya kuvuta bangi. Masuala ya bangi sio mazuri.
Haila nikufahamu nikusikiliza. Habari wangu mpaka huntangazie.
Nimekuja Kisakoni kwa bangi yani.
Hasa basi haya nenda kawadisia watu kule hankuta makame ya kuta bange. Ushanieleza nimesikia limeisha. Waendelea kuongea.
Mke wangu. Sasa mke wangu sukari imeisha. Unga umeisha. Mimi kwani nimekuja kwenye kazi huku, si nipo Kisakoni jamani. Basi subiri, subiri, kuna mipango inafanyika, mipango ya kuku hapa. Kuna mipango ya kuku inafanyika. Kishafanyika mipango ya kuku hii, tutakompesi hapo kwa sababu manka nahisi kama anaweza kafanya ma organize ya hela. Kwa hiyo nitakukompestia hapo kidogo, chukua hata viunga, mtakoroga koroga uji siku mbili tatu. Msitumie unga vibaya basi.
We, hakumbe wataka tumwe hela ya kuku huntumie mkeo. We hambo naanza kuleta mambo ya kijinga we.
Mwanangu, mimi si nipo Kisakoni nafanya kazi gani?
Hasa kama uko Kisakoni basi na mimi kitumwa hela nimpeleke mke wangu.
Wewe si una duka mwanangu?
Habari ya duka, habari ya duka inaendeleza vitu vingine.
Una tamaa.
Kwa hela yangu mimi dukani nitumie nyumbani, hela ya hapo tumia hapa hapa.
Una tamaa.
Kumfahamu huyu ndugu yangu lakini hakiliana. Pale tupiga hesabu mgonjwa hanunuliwe kuku. Hamfahamu hasa hela kuku atakuchukulia tunaenda kugombana huku.
Jamani huku kuna baridi.
Kwani huyu mtu huyu kuna matatizo gani? Kwani wewe vipi unatafuta nini wewe? Mbona unakuwa kama una akili?
Wanuliza na matatizo gani? Hawauoni ninachofanya? Hii tabia ya kuchukulia na vitu yanza lini hii? Haya, ile kofia yangu kila siku mvaga mmeiweka wapi?
Yaani kweli wewe una akili wewe? Kwani utafuta kofia kichwani hapo una nini?
Kwanza we Mpemba, uulize kwanza.
Ehe.
Unaona kofia ngapi?
Kofia yangu moja kila siku navaa, ile ninaipendaga hanchukulia. Nyie mwanitafuta ubaya je?
Yaani haki ya Mungu wewe kweli akili wewe huna wewe hata kidogo. Yaani
Hawa ndo anchukulia. Wanacheka.
Jamani.
Yule mimi nikuja kumbimbilisa yule.
Usiniambie kumbimbilisa pale, ungebimbiliswa wewe, watu wangekuchangia.
Yule kaja chentu mbili hangoki yule.
Unamweza nimwite?
Na kama kaja kunipiga yule nitamwekea mavi ya kuku kwenye maji.
Kofia hii hapa. Wewe unaenda kudai kofia pale, unafunua funua madada watu pale, wakati kofia umevaa mwenyewe kichwani. Nakwambia gani kuhusu bangi?
Hasa kuja kumfuna kaniliona kitu pale.
Kama kaka vibaya mwana ndani wake umekaa vibaya.
Kaka vibaya wapi wale wafichaga mandazi huku hata kichwa kuficha kofia. Wale wakienda shughulini wakiona sijui soda wamficha huku wale.
Mimi kesi yangu najua nitanguruma na nani. Wewe dogo. Wewe kwa nini unamvutia bangi ndugu yangu?
Oya, kwani vipi bwana?
Kwa nini unamvutia bangi ndugu yangu?
Oya wewe, mimi dharau sipendi, unajua dharau sipendi, unajua.
Yani kwa nini unamvutia bangi ndugu yangu?
Kuja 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 kuja.
Niache bwana.
Namuona.
Ona.
Wewe niache bwana wewe. Alafu nakuangalia kila siku unajua wewe.
Unanikita, unanikita. Unanikita.
Mimi sipendi nifuatilie.
Niweke talaka mlangoni.
Talaka tena mume wangu.
Aniuliza. Sasa kama wewe ili nakushangaza, kachukue begi. Kachukue begi tuondoke.
Angalia. Yaani mimi anifanyi vile. Yaani mtu anamburuza kama vile manake ni
Mambo ya wanandoa yale waache wamalize wenyewe.
hata kama ndoa sio kama vile bwana wewe.
Wapenda nao.
Hatari. Lakini mwacha aende. Mimi kaniacha hapa, mimi acha nikomae na mgonjwa huyo. Maanake mgonjwa akipata akili yake kifunuka macho haya, kutuona sisi wote hapa hatupo. Sikuonekana sisi ndo kama wale wale wachawi tu.
Hapo sasa ndo umeongea pointi, lakini sio kukaa kuwafikiria wale wanandoa. Hapo cha kikubwa tu kuangalia kumwangalia mgonjwa anaendeleaje basi. Lakini masuala ya wanandoa acha.
Mimi nimewaita hapa ndugu zangu, nataka niwaambie hivi. Cha ajabu nashangaa naambiwa kwamba mganga hajapewa hela kitu chochote. Hajapewa kuku wala nini. Sasa kuanzia kesho wifi yangu namwambia kuhusu masuala ya mgonjwa huko ndani na kuhusu chochote hapa nyumbani, kitu chochote niambie nikupe hela ununue mwenyewe.
Hasa wampaje hela huyu? Huyu mtoto wa kike hakaja kuzidiwa mgonjwa hata sawa hela alipoweka. Hela utuge sisi twenye uvumilivu, hata nikaja nalia na kupa hela. Hela hii hapa tumpeleke hospitali. Huyo kaja kulia hasa huyu.
Sana nimeshachoka. Sitaki tena kusikia tena masuala eti ya hela mnaniambia nyie. Nataka wifi yangu ndo aniambie.
Hela imekuwa chanzo kikubwa kweli. Wewe hela ulinitumia nani kwani?
Hela nimemtumia Mpemba.
Wewe una tamaa.
Hela akaja kunitumia hela siku ile nikakupigia simu ukatoa.
Sijakwambia nitoe kibize.
Sasa kama net la kibize, mbona hela ilikuwa imetoka mle?
Hapa sitaki maongezi mengi jamani, ndo nimeshasema kuanzia kesho na siku nyingine nyingine zinazoendelea nitakuwa nampa wifi yangu hela.
Itakuwa ipo.
Yaani wifi, bora ulivyofanya hivyo. Kiukweli yani hapa ukituma pesa, he, tatizo. Na nawasikia mara kwa mara wanagombania pesa, ikitumwa wao wanapigishana kelele. Yaani hapa hawanunui kuku, vile viwembe na shindano mganga hajatoa hata shimia.
Sasa wewe wataka kutugombanisha ndugu we. Huyo hankutia leo mbaya, kumbe ile leo mbaya yako bado unayo. Waona tu faidi ukatugia hela. We kipindi kile ulikuwa unapika unatunyima chakula, halafu leo hatunyima hela. Kama mtuchoka mtuambie tuachie mgonjwa tuondoke kwetu. Mimi nitaondoka hapa.
Hebu nyamaza kwanza, nimesikia kitu kimoja. Umesema kwamba unataka kuondoka.
Mimi nataka kuondoka kwa sababu unaona tunanyanyapaana, au kwa sababu mimi nilizaliwa kule kwa mama mwingine.
Unaondoka ila nauli unayo au unataka kunitia tena hasara? Maana hizo ni hasara tunataka kutupeane. Una nauli unataka uende nyumbani.
Sasa katika swala la nauli yangu mimi simtumia kwa mgonjwa, mtanipa niondoke.
Wewe umekuja na hela hapo hapo tutakuja kupigana Mpemba. Umekuja na hela, umekuja na vileja na mshesheli.
Huyo ana hela atuape hela na hela samaki na kuna hela hapo kaka. Mimi najua wifi ana roho nzuri, ni mtoto wa kike.
Kweli bwana.
Na huyo ndo mwenye mgonjwa anajua mimi ni mgonjwa yuko vipi. Unang'ania hela, unaenda kutoa hela, unavuta bange. Makame unavuta bange.
Hasa maswala ya bange na maswala ya mana waingiza wapi hapa? Hawe hukumsikia mtu asema kule bora hamu ya bange kuliko hamu ya mapenzi.
Sasa ndio nakwambia unavuta bange. Kwa hiyo hela utavutia bange wewe.
Sasa basi nisikilize niwaambie. Mpemba, wewe unataka pesa?
Mimi nataka hela nimhudumie mgonjwa.
Unataka pesa? Shika huu moto. Wewe unapenda pesa? Yaani wewe shika moto, utajua kama pesa upewe na hutu.
Hey!
Subiri usiniambie.
Tulieni, tulieni mpate.
Hey.
Wifi fanya mambo yako mama.
Hey!
Subiri.
Wewe na hunkwe na akili we.
Mmedondosha.
Huyu kumbe yule mgonjwa huyu ansababisha huyu.
Mmetia.
Lakini mume wangu, mbona umeamua kutoroka? Na alikuwa umepata afadhali jana tu. Kitu gani kimekukuta lakini?
Huyo hampona, na kama hampona hatueleze. Mimi nitoka nyumbani niacha shughuli zangu. Amfahamu eh? Kule mimi nilikuwa navua samaki na maduka yangu nasimamia, hankuja kumwangalia mgonjwa yeye atoroka. We kama umepona utueleze we. So watu sumbua hapa.
Mpemba, sikia ndugu yangu. Wewe umekuja hapa kuniangalia mimi au nini? Maana unanizalilisha hapa kijijini mimi. Unaiba migomba ya watu, unakata ndizi za watu, unakula madafu ya watu. Unanizalilisha tu hapa. Ni bora niondoke tu.
Hasa swala la kuiba miogo, swala la kuiba madafu na kutoroka wapi na wapi? Eh? Hasa lile madafu mimi nichuma shambani kwako. Hawela kuuma nini?
Sasa madafu tumehongea pale, mwenye hankuja pale tuzungumza limekwisha. Hasa kama limekwisha tulitakiwa tukae tukuangalie we mgonjwa, utakuja kufa kutoloka huko.
Lakini kaka unatudhalilisha sana bana. Tumekuja kumwangalia mgonjwa afu unaenda unaiba vitu vya watu. Hauna sasa hadi mgonjwa anataka kutoroka.
Hasa vitu vya watu na wewe wansapoti, wanchangia. Hasa huyu ankuja kutoloka hapa nkueleze. Huko kuna simba huko. Ukaja kutoloka njiani ukachukuliwa na simba, mimi simo. We bwana huyo hampona huyo. We bwana hunge na ule menondoke kwetu, hampona huyo.
Lakini shemeji, vitendo ambavyo unavyofanya vimezidi. Nyie kazi yenu kuiba, bangi nyie, kila kitu nyie. Lakini juani kama hapa tupo ugenini. Mgonjwa kapata afadhali tu, ilikuwa tuvumilie ili tupate kuondoka.
Hapa mfahamu kitu. Kumbe huyu ndo anshawishi huyu. Huyu mwanamke ndo anshawishi kaka yetu aondoke huyo. Maana haeleza eleza haona mikanchukia. Maana huyu mimi kwanza kipindi kile kwake suna nkosendi kwake. Huyu analo mbaya. Kipindi kile haolewa hankuwa mwembamba. Sasa hivi yeye hankuwa nene, huyu hankuwa mwembamba. Wewe bwana kama umetoka tuambie. Maana wewe nsikiliza huyo watoloka.
Mke wangu, mimi bwana tuondoke tu, sababu hapa ni kudhalilishana tu. Tuondoke mke wangu.